Karibu kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John na leo tuna topic nzuri. Kuna mtu mwenzetu kauliza swala ambalo linasikitisha sana. Kuna mmoja kauliza swali hivi kwamba mimi hapa ninapitia matatizo makubwa na mume wangu. Mume wangu nilimpenda sana, lakini ndani ya miaka hii 5 amebadilika kabisa. Hanipendi kabisa, ananichukia kuliko kawaida, kuliko kitu chochote duniani. Naumia sana, nishaenda hospitali, hata kwa wale washauri wakubwa, naongea, nalia sana, siku 2, siku 3, Narudia hali ile ile, napewa dawa za kulala, nikimeza, nalala, nikiamka hali inarudi ile ile. Nifanyeje mimi? Mbona naenda kufa? Sasa mwenzetu anauliza swali kwamba sasa hali imeshakuwa ntete. Yupo kwenye mahusiano ya miaka 5, lakini ghafla mume wake amebadilika. Hamjali, hamthamini, amemtenga, hahusiki kwa lolote kwenye maisha yake. Yeye ni mtu ambaye anamtesa, na kibaya zaidi anakwambia ameoa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye huyu hapewi haki yoyote. Sasa afanyeje? Kwa mazingira ya hivi, ina maana ulipendana na mtu na mara ghafla wakaja wakakuovertake. Unajua, unapo-overtakewa kwenye mapenzi lazima uangalie vitu vikuu viwili kwanza. Angalia, je, chanzo ni mimi au chanzo ni yule? Kwa sababu muda mwingine unaweza ukute unaachwa kwa sababu chanzo ni wewe. Aidha ulikuwa ni mtu mwenye maneno, wa kulilia, wa kutesekea kitu, wa kuonesha uhitaji wa hali ya juu. Muda mwingine ulikuwa na maneno maneno tu. Sasa hivi ni vitu ambavyo unakuta vinaweza visababishe ndoa fulani ivunjike. Lakini upande wa pili, unaweza uwe unafanya hali yako safi, maisha safi, na unamhudumia mpenzi wako safi, lakini at the end of the day upande wa pili sasa hauridhiki, unahitaji kuongeza. Na ukishaongeza kwa sababu ni mtu mpya, basi wewe wa zamani anakuacha, anakupuuza, anakuona wa kawaida, anaanza kudhalilisha, anaanza kudharau. Unachotakiwa kuamini, bila kujali umeteswa mara ngapi, bila kujali amekuumiza mara ngapi, unachotakiwa kutembea nacho kwamba sitoteseka juu ya mwanadamu, sitolia juu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni makapi. Leo yupo, kesho ataondoka. Dakika hii unamlilia, lakini dakika zinazokuja mtu anaweza aondoke. Sasa utakimbia naye kaburini. Kwa maisha ya kulilia kitu, kutesekea vitu, kuhangaikia kitu ni maisha ya kupoteza kila kitu. Maisha ya kuacha kulilia kitu, kutesekea kitu, kunyenyekea kitu ni maisha ya kupata kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Nguvu unayohitaji ni nguvu ya mvuto, ya kuamini kwamba kila kinachokimbia mbali kitarudi wewe ukienda mbali zaidi. Kila unachokililia, siku ukiacha ukililia, kitarudi kwa spidi. Kila unachotesekea, siku ukiacha ukitesekea, kitakufata kwa spidi. Maisha yanaenda na mvutano. Ndio maana unapopanda mti ukajiachia, utadondoka, utapasuka jino, hata kama wewe ni mganga wa kienyeji, hata kama wewe ni nabii mkubwa sana. Maisha hapa duniani lazima ifikie hatua usikubali kukosa furaha, hata kama kuna mtu ulimpenda. Usikubali kunyenyekea kwa kitu kinachokutesa. Usikubali kupoteza amani ya moyo, kwa sababu ngoja nikwambie, kile kitu unachokitesekea hakitokupeleka kokote. Kile utakiacha hapa duniani kinaoza. Sasa kama kinaoza kitu leo kipo, kesho kinaondoka. Kwa nini kujitesa? Kama kipo leo alafu kesho kinatoweka, kwa nini kukihangaikia? Maisha hapa duniani, make sure you don't cry for the person, kwa sababu mtu binadamu ni makapi, hususan yule anayekutesa. Anayekuthamini ni mzuri, Anayekupenda ni mzuri, anayekujali ni mzuri, anayetaka usiumie ni mzuri. Kwa hiyo mimi mtu kama huyu ninachoweza kumshauri ni kwanza aanze kujipenda mwenyewe, kwa sababu bila kujipenda wewe, dunia nzima utatafuta watu wa kupenda, hawatakupenda hata moja. Usipoanza kujiheshimu, usipoanza kujifurahia, hakuna mtu atakufurahia. Mpenzi amekukimbia kwa sababu yawezekana ulikuwa hujifurahii, hujijali, hujithamini. Wewe umekuwa ni mtu unamjali yeye namba moja, unamthamini yeye namba moja, unamtesekea yeye namba moja. Sasa mwanadamu kishamtesekea, ina maana Mungu anakuondoa kwa sababu anaona wow, huyu ni Mungu wako, atamfanya awe ni muuaji kwako. Siku ukimwacha Mungu ukamweka mwanadamu karibu, awe ni mpenzi, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni mtu yeyote tu wa karibu, ukamweka ndani ya moyo ukasema, oh my God, this is a beautiful woman, oh this is a handsome man, oh this is a quite cool friend, huyo huyo ndo atakaye kuua. Nikiwa na maana gani? Maisha hapa duniani usipende, heshimu, jali, thamini, usipende. Mapenzi, ukiona tu mapenzi, mkuki unakuhusu, maumivu yanakuhusu, vikwazo vinakuhusu, kwa sababu kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akatoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo amemtoa kwa kufanyaje? Kwa kumuua. Sasa unapoingia kwenye mapenzi alafu unategemea usife, usiteseke, usiumie na umependa, wewe hujajua maana ya mapenzi. Mapenzi ni kujitoa bila kuhitaji kurudishiwa. Unapoingia kwenye mapenzi kwa ajili ya 50-50, yale sio mapenzi, ile ni biashara. Ndio maana mahusiano yoyote ya mwenzi lazima iwe ni biashara ya kimapenzi, sio mapenzi. Biashara kwenye mapenzi. Ndio maana hakuna mapenzi kama unahitaji usawa, hakuna mapenzi kama unahitaji kuthaminika, hakuna mapenzi kama unahitaji kulipwa fadhila kama unazompa mpenzi wako. Sasa jichunguze, jiangalie. What do you see in front of you? Unaona mapenzi au unaona biashara? Kama ukichukulia mapenzi umempenda mtu, utaumia. Ukichukulia biashara kwenye mapenzi, utapata faida na hautoteswa na mtu. Mimi huyu mama anayelia, namuomba aache kulia, aanze kujipenda, kujithamini, kufanya vitu vinavyompa furaha, kuenjoy maisha. Maisha hapa duniani una muda mfupi sana wa kuisha. Una muda mfupi sana wa kuishi. Usije ukaishi huo muda kwa majonzi, kwa sababu majonzi unayoyalia hapa utayalia hata mbinguni. Kile unachokipanda hapa ndo hicho hicho utakachokivuna. Ukipanda machozi unavuna machozi, ukipanda furaha utavuna furaha, ukipanda kujikubali utavuna kujikubali, lakini ukipanda mateso kwenye maisha yako utavuna mateso. Kwa hiyo ndio maana ifikie level kwenye maisha yako, usikubali kumbeba mtu. Ukimbeba hapa mbinguni utaenda umembeba, hutofika. Usikubali kuwa na kisasi, usikubali kuwa na kinyongo, usikubali kuwa na chuki juu ya mtu, hata kama mtu unaona kabisa alitaka kukumaliza. Anayetaka kukumaliza, siku ukimsamehe na kuachilia, yeye mwenyewe ataanza kukipata cha moto, kwa sababu kile akitendacho mwanadamu ndo hicho hicho kitakachomrudia mara 10 zaidi. Wewe usihangaike na mtu anayekutesa, anayekuuliza, anayekuumiza. Wewe anza kufurahi, enjoy maisha, mwombee, mfurahie, ishi maisha yako. Nakupa uhakika hautoteseka hata siku moja. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. Be blessed. Be a shining star. Thank you for watching.